Wanamgambo 10 waliojitenga na kiongozi wao mkuu Mutono wamejisalimisha kwa serikali ya tarafa. Wanamgambo hao wameweka chini mapinde ya utano na mikuki 54 na bunduki ya vita baina ya AK 47 na kuomba msamaha mbele ya baraza la halmashauri ya usalama kwa wamekiri kuteswa kwenye makambi ya wanamgambo bila kunufaika chochote kuendelea na uasi huo. Hata hivyo, alisema kujisalimisha kwao ni kwa ajili ya kutafuta amani na salama na kujiweka tayari kwa uchaguzi wa Disemba 23. Wakati huo waliitisha wanamgambo bado wanaendelea kusalia kujisalimisha bila ya shaka yoyote ili kurejesha salama, kama anavyosema Moto Kaliba aliyejiita Chui kwenye uasi huo.
Sisi kama tunapatikana hapa territoire ya Moba ni kuhusu kutafuta usalama. Wakati tulikuwa mpori tuliona mateso tukasikia, lakini kwa mingine wakituambia kama kunataka kufanyika vote kuhusu badéputés. Sisi wenyewe tulijikuta carte tuko nayo, hatuwezi kuchelewa vote, heri twende tujisalimishe kwa mwingine kabisa. Naendelea kusema kuhusu wandugu wote wakubaki ndani ya pori, mjikaze nini yote mtoke mfike hapa kwenye territoire ya Moba. Sisi wenyewe waliotangulia tunapokewa salama, hakuna tatizo yoyote. Hata viongozi wa tarafa ya Moba wote wanashukuru kutuona hapa. Kushikue hata mmoja wa kubaki hata kabakia peke yake, ajue yeye kazi yake hajamaliza, maki angali anaendelea na kazi. Ninamiomba wote, ni mimi Komanda Chui naita majeshi yangu yote napatikana mweneo ya Balanga. Nimepeleka ujumbe kwa Komanda Pishi Lubunga zidi kuendelea na kazi kule kutafuta vijana mpori bote banatakiwa kushuka hapa ili tufanye vote. Kushikua hata mmoja wa kubakia. Nimesukuma habari hata kwenye majeshi ya kuwa kwa mzee Mtono, mkawa tayari na redio pale, mpokee sauti hiyo. Hakuna kitu kitakaye mizuru, mnaombwa wote kuja kufika hapa ili tufanye vote, tuchie usalama mzoni yetu ya Moba.
Aidha, mwenyekiti wa shirika la umma Kazwiba Faustin alisema kuridhiwa na uamuzi wa kujisalimisha kwa wanamgambo hao, huku akiitisha wanaosalia kujisalimisha na kwa majeshi ya serikali FARDC hasa kwa ujasusi kuepuka unyanyapaa dhidi ya wanamgambo hao wanaojisalimisha kwa kutafuta salama.
Jambo hili linanipatia furaha kubwa sana, sababu ni kusema ni kweli amani sio ya mtu mmoja. Amani ni ya sisi wote. Wakati kila mtu anajitia pa kutafuta amani, na ni kweli amani itapatikana. Na ndio maana nitaomba ndugu zetu wengine wenye kubaki kumapori na mapinde wafanye kama jinsi vijana hawa wanafanya. Ile kweli ninaomba kwa wakubwa wa majeshi na zaidi sana servisi ya ANR, wakati vijana namna hii wanajitoa, isikuwe njo kwa kutembelea kila siku. Ile tunakataa matelefone wakubwa manimero yao walitupatia, tutaleta raporo wakati wowote. Vijana kama wanajisalimisha, inabidi wabaki na amani, wafanye kazi yao na amani pasipo kuwatatiza tena, kama wewe ulikuwa elema au wewe uko elema.
Hadi sasa mito kuwataka wanamgambo wote walioko mahori kujisalimisha kwa viongozi wa serikali wameagiza hakuna hata mwanamgambo mmoja atakayedhulumiwa baada ya kujisalimisha mwenyewe kwa hiari. Timu la halmashauri ya usalama pia limepongeza kujisalimisha kwa wanamgambo hao hii leo. Nikiripoti Isidore Kashulwe kutoka Moba.